TheBarTender.
Peter. Ndugu yangu bwana. Namba moja leo kawaka bosi kinoma mshikaji wangu. Hatujavaa uniform.
Yaani leo nusu mtu apumuliwe pale, nilikuwa naangalia tu.
Kawaka kinoma namba moja. Oya, uniform ziko wapi?
Mzee ana hasira sio poa.
Ushamseti eh? Swala dogo tu hili.
Tunavaa uniform kwa ajili
Sasa hatuwezi kuyumba, lazima tutinge.
Ah. Jonijooo mzinguaji huyo.
Haina noma, tunapiga ndima tu baba. Oya Martha, kidonda kikali iko saa hiyo.
Yaani nimenunua shilingi ngapi?
Oya, hii sikia, ulienda airport kuzipokea Airbus.
Afu sijaenda.
Zimeingia sasa hivi tunazo mbili unajua.
Afu nzuri kali Magufuli katisha.
Mwaka 1950 watu walikuwa wanaruhusiwa kuvuta sigara ndani ya ndege.
Ah, acha uongo bana.
Trust me. Kuna bidada mmoja anaitwa Asli Hassan. Sawa, yeye amezaliwa Jijiga, Ethiopia. Sawa, lakini kwao ni Somalia. Yeye ndo alikuwa mtoto wa kike wa kwanza Mwafrika kuwa rubani. Kwa hiyo tulitisha kwenye hapo kwenye hilo swala, tulitisha sana yani.
Watoto wana akili hao.
Kabisa. Alafu mwaka 1900 sawa na 70 ndo alianza mafunzo yake ya kuwa rubani. Alafu mwaka 1976 ndo kwa mara ya kwanza kabisa ndege yake iliruka.
Kuna watoto wana akili duniani.
Hiyo ni kutokea Afrika. Lakini pia kingine ambacho inabidi ukijue ni kwamba no, hivi unafahamu kama kwenye ndege chakula ambacho kinapikwa cha wale marubani ni tofauti. Yaani kama mmoja anakula wali, huyu mwingine anakula kingine. Na kwa sababu wameweka hivyo ili kimoja kikiwa kimewekewa sumu, basi rubani mmoja akifa mmoja anabaki, goma linaenda.
Mzungu ana akili.
Yaani ndio inavyokuwa hivyo. Sasa inabidi ulielewe hilo swala. Yaani watu wako resi.
Ah. Resi kichizi.
Resi nyingi.
Anakula rais, anakula waziri, anakula kila mtu. Hicho kama ni mkutano anakula
Oho!
What up, what up, what up, yo?
Zee!
Kwaje mzee?
Ni aje bro?
Kama kaa.
You good? Bwana karibu sana, long time.
Long time, bro.
Mara ya mwisho mimi na yeye tunaonana nafikiri ilikuwa ni Wasafi Festival.
Wasafi Festival, yeah.
Ndio kwa tunaonana.
Yeah, man.
Bwana ilikuwa lit.
Ah, noma sana.
Hongera kwanza kwa show kale ambazo umezifanya. Nilikuwa naziona nikasema ehe.
Thanks, my man. Thanks, my man. You know how we do, you know how we do, man.
Yeah man.
Yeah. Vipi mzee? Naona uko hapa sasa hivi.
Bwana karibu sana Rhapsody mwanangu.
Thank you so much, man.
Tumehamia Masaki sasa hivi tupo huku.
Eh, upeponi sio?
Upeponi na nini, kwa inabidi tufanye biashara.
Huo ndo unyama, huo ndo unyama mzee wangu.
Unanielewa?
For real, for real. What up?
Safi mwanangu, karibu. Vipi?
Ah, nataka kama fresh juice mzee.
Tukuchekie nini? Fresh juice.
Yeah, pineapple.
Okay.
Isipo?
Martha. Ipo itakuwepo.
Yeah, some like pineapple. Yeah.
Ipo. Martha. Tumwekeze kwanza juice hapo.
Okay, pineapple nzuri hapo. Thank you. You looking good. Uniform zimekupendeza sana.
Wewe bwana country wewe.
Yeah. Mzee.
Umeanza kuwasifia na ndugu zangu tena?
Mzee. Usiogope, tuko sawa, tuko sawa. Yeah. Thank you so much. Thank you so much.
Hiyo anasemaga babako au ni so watu.
Wauni sio watu wazuri.
Kabisa.
Lazima uwe na machale kidogo. Eh, unaweza ukashangaa watu wanapenyeza business cards. Eh. Cold, yeah. Yeah. Thank you.
Bwana karibu sana zee ndugu yangu.
Ah, thank you so much.
Viroba vilishapigwa marufuku Tanzania, bangi pia turuhusiwi.
Yeah.
Ukipewa nafasi ya kutetea kimoja hapo kipitisho Tanzania, wewe upande wako ungekuwa wapi hapo?
Ah, bangi.
Kwa nini bangi?
Nadhani haina madhara sana kuliko viroba. Viroba unaona vijana wengi sana wanapotea.
Viroba viwili, kelele nyingi.
Unaongea sana, una sweat sana.
Kelele ni nyingi.
Nadhani waruhusu hiyo bangi. Alafu naona bangi inatetewa sana.
Aha.
Nadhani itakuwa haina madhara.
Kwa hiyo kwa upande wako ni bora bangi irudishwe kwa Tanzania.
Yeah. Yeah.
Du. Wakati show za Wasafi Festival zinaendelea, Chimbizi alikuwa mtu wa kujirusha sana kwenye stage. Hivyo unaga hizo mambo za kujirusha kwenye stage?
No.
Kwa nini?
Nadhani vibe yangu inanitosha pale pale stage kwa sababu energy yake ni kubwa.
Okay.
Nikiwarukia na watu kule wataogopa, watanipisha, nitavamba, maana naporuka pale inakuwa sio mchezo.
Chimbizi ndugu yangu akiruka arudi na viatu. Lazima viatu aviache chini.
Unaona sasa hiyo ndo mbaya zaidi, umeelewa? Kwa sababu mimi vitu je ninavyovaa sometimes kwenye show huwa navizingatia sana. Kwa hiyo japokuwa sirudiagi most of the time, lakini ni vitu ambavyo natamani nivione ili niweke katika kumbukumbu kwamba hii kitu nilikifanya katika Wasafi Festival ya Mwanza, let's say.
Okay. Bei yako ya viatu wewe waga ya mwisho ni shilingi ngapi kununua?
Bei ya mwisho kabisa nimenunua kiatu cha mwisho nadhani 120,000.
120,000.
Iko ndo cha mwisho, yeah.
Hauwezi kuzidi hapo.
Inazidi, nishakununua kiatu na kiatu cha 300,000 na kiatu cha 50,000. Inategemea na kiatu ambacho nakipenda na price yake.
Ni kitu gani ambacho waga unakichukia sana ukitoka nyumbani ukienda studio? Ukikutana na hizo moment zinakukata yani.
Kwanza kukutana na watu kibao. Alafu labda nilikuwa na ile vibe ya kutoka naenda studio. Unajua sometimes producers wanaweza kukucheka kwambia njoo mwanangu nina mizuka na mizuka, kumbe unaenda pale unakuta anamalizia namalizia pa mixing ya mwanangu fulani, sasa mbona hujaniambia? Unajua kuwa mimi napotoka huko natoka na mizuka mzee.
Hiyo iache kwanza,
Unajua mizuka inakuja popote muda wote.
Yeah. Kwa hapa Bongo ungekuwa unafanya mziki wa R&B, ni msanii gani ambaye angekuwa anakupa challenge kidogo unamuwazia sana yani?
Yeah. Napenda mziki ambao anafanya Jux.
Okay.
Ni mziki ambao ukiangalia tangu ngoma ya kwanza, yani na muonekano ambao anajiweka na mziki wake unafanana. Mimi ingekuwa ananipa challenge sababu Jux anafanya ule R&B ambayo ina muonekano mkubwa sana wa level za mbali sana.
Okay.
International levels. Kwa hiyo nadhani hiyo ingenipa sana challenge.
Mtangazaji yote mmoja wa kiume ambaye anatangaza taarifa ya habari ambao unamjua?
Godwin Gondwe.
Kwa nini unamkubali sana?
Nadhani tangu niko mdogo nilikuwa namwangalia sana. Enzi hizo tena nakwambia sinafuatilia kule Taifa Habari. Nadhani nilikuwa namuona kila siku, unajua mshua maza nani kishafika saa 2 kamili twa unakaa nao pale unaangalia Taifa Habari, kwa unasikia ni mimi Godwin Gondwe.
Aha.
Godwin Gondwe. Kwa lazima ukalili ile kitu.
Okay.
Yako nikawa namuona anatangaza vizuri, nilikuwa napenda utangazaji wake, nikawa nimemkalili.
Watu wa aina gani ambao hata ukiishiwa hela huwezi kuwakopa? Wenye tabia gani?
Marafiki, nadhani mimi hata macho zangu wenyewe wanajua hawezi kukutana na message zangu za kuomba hela au kwa sababu rafiki sio ndugu.
Kweli.
Rafiki ni anapokuwa naye anakuwa na mwingine, anakuwa na mwingine. Kwa hiyo unapomuomba hata 5,000 atakupa kama rafiki yake, afa akiondoka, nilikuwa na 5,000 yangu nimempa Country Boy bwana, ana njanja leo. Yaani ile njanja sio njanja. Una muda watu wanaenda broke.
Martha, inaweza nikapata kitambaa on time kile cha kufutia hapa. Kiko tuko vizuri baba.
Bwana juice tamu sana. Yeah, mko vizuri sana.
Masaki lazima tuwe live. Type ya wasichana wako ni wa aina gani?
Skinny girl, you're pretty girl. Oh, wow. Unaona mwili wangu bro, nitaumia hata unabeba unaangushwa. Taratibu mzee wangu.
Utaki hivyo vitu kabisa.
Mimi nataka vitu vyangu nikakaa huko. Njoo huko. Yaani skinny girl naweza nikamuendesha.
Hivi mara mwisho kudate mwanafunzi wa chuo ilikuwa lini?
Sasa mwanafunzi wa chuo date naye nadhani ni mwaka gani? Long time, long time. 2013, I guess.
13 eh?
Yeah.
Na mpaka ada tulimlipia.
No, tulikuwa tunachangia changia nauli nauli nini vile vibomu fulani vidogo vidogo. Bwana bomu alijatema, mimi nitaishije?
Ehe.
Unakuwa unaogopa kidogo, sema da nisipopeleka hapa. Shangaa umetoka inakuja hata Prado fulani inakuja kuleta mzigo. Kwa hiyo lazima kidogo tunakuwa tunajitutumwaga hapa.
Kweli.
Mambo ya ada wazazi bwana wapo.
Kweli.
Tutatoa hela zote mzee.
Hivi ukiwa location una shoot video, wasichana wa aina gani upendi kuwaona kwenye video yako au upendi wawepo location ukiwa una shoot video?
Yeah. Wale wasichana ambao wana mapepe pepe. Muda wote watulii, mara niko huko niko huko. Yaani wale watu ambao unajua unaposhoot video unategemea kutengeneza kitu ambacho watu waje kukiona kama surprise, kwa mshangao, kwa ule hamu zaidi.
Kweli.
So unakuta unaleta masista du fulani hivyo wanakuja na haraka haraka kutaka kujishoot location. Snapchat tupo location, tunafanya kazi. Acha mapepe, concentrate.
Afu ndugu yangu bwana, rafiki yangu anachomeka simu kwenye chaja hapa, nishaambiaga tusiweke simu kwenye chaja hapa, hawanielewi.
Siwezi kumuita katika video.
Management yako imekupa nafasi, au sio, ya kufanya collab na msanii mmoja, au sio?
Yeah. Yeah.
Lakini umeamua mchague mmoja hapo kati ya Diamond na Alikiba. Wewe ungefanya collab na nani kati yao?
Wewe bwana, mambo yako wewe.
Hebu ingekuwaje hapo?
Ningefanya Diamond.
Kwa nini Diamond?
Alikiba yuko simple, umeelewa?
Okay.
Diamond naona anakomesha vitu vingi, yani vitu ambavyo vinavitaka nyuki nyuki, yani hata tukivaa nadhani vitu ambavyo anapigilia tukiamua kufanya na video kali, alafu pia na aina ya muziki ule ubadilikaji sometimes naona ana rap pia, umeelewa?
Aha.
Diamond mimi hata nikiamua kufanya ngoma nitamweka rap, mimi nitaimba, umeelewa?
Kweli.
Yani kuna vigezo vingi ambavyo nadhani tutafanya tutamatch. Alafu rapper muogope, sababu rapper anaweza akaamua kupiga kibadman, anaweza akapiga madance, ma reggaeton, yani kuna zile kila aina ya tone kwa mtu ambaye alikuwa na rap na akaja kuimba, umeelewa? Sababu Diamond alikuwa na rap, kwa hiyo nadhani anaweza akawa flexible kama unavyoona mimi nilivyofanya kama turn up makala basha, yani ninakuwa flexible zaidi, alafu kuna ladha fulani inakuwepo ambayo haina uimbaji sana ile na vitu fulani ambavyo tukivifanya vinakuwa vya kibadman.
Yeah.
TheBarTender.
Manzi yako wa karibu kabisa ambao unampenda sana ametoka na mshikaji wako wa karibu sana ambao unamkubali.
Yeah.
Hatua gani ambayo utachukua?
Da, bwana mimi wote nitaona masnitch na wakataa. Nitakuwa sina sababu ya kusema eti nianze kuchagua mmoja wala sababu nadhani kama huyu ameamua kufanya hivyo basi huyu pia naye anajua. Kwa hiyo connection yao ilikuwa ni bondi nzuri. Pengine unajua Mungu anasema mapenzi mengine yanakujaga katika ajali mbalimbali. Kumbe unaweza kushangaa ndio ikawa ndoa yao ilitakiwa iwe hivyo.
For sure. Ah, kumbe mjomba umekaa siku zote unazuia babako.
Umeelewa bwana? Kwa mimi naleta ugumu ugumu, mama yako kumbe hata ashangilia, furahi moyo wake ananichekea chekea fake smile. Kwa hiyo yeye sasa inabidi hapo ndo niwaunganishe, niwaachie maisha yao.
Manake nini?
Unaweza kushangaa tukakutana nao Instagram.
Kabisa.
Happy wedding day.
Yeah.
Yeah, kwa mimi natema wote.
Country boy hajui kuvaa. Anapenda kuvaa nguo ambazo zina rangi nyingi, anatuchanganya, si hatumuelewi. Ukutana na mtu anazungumza kauli kama hiyo, unaweza ukamjibu nini?
Tajibia juu kuvaa.
Kwa nini?
Amejuaje? Yani amejuaje amesha kujaribu kujiona atakapopendeza? Hiyo inaitwa nyuki nyuki style. Kwanza rangi, muonekano nyuki nyuki style.
Nyuki nyuki.
Yaani utakapoonekana unaweza kumuuliza tu watu macho. Sasa huyu ambaye anaumia imemkera, nimemfikia mavazi ambayo yanaonekana.
Kweli. Washikaji gani ambao huwezi kukaa nao nyumbani kabisa? Yaani huwezi kuishi nao pamoja?
Nadhani machizi ambao
Ah.
hawafikirii mchongo, yani tukikaa labda wanawaza labda twende wapi, twende wapi, tukafanya 1 2 3, alafu nikiona hauna mchongo maana yake unakuwa unanitumia mimi.
Ah. Ah. Yeah.
Unajua mtu, unajua kuna machizi tu hapo, yani kwamba anakucheki mwanangu, twende sehemu fulani. Unajua okay, tunaenda kufanya mchongo gani? Unakuta tu na mchizi tena mwanae labda anataka kukupa bia, yani mkae tu mnywe bia au mpige story gani?
Yeah.
Alafu mnarudi home kesho yake unamwambia mwanangu nimekwama, ndo wale machizi sasa.
Yeah.
Umeelewa bwana, mnakaa nyumba moja, oya lipia basi wewe umeme hapo, mimi natoka.
Aha.
Unaniambia huna hela, alafu jana unaniambia sisi twende wapi?
Manake nini sasa?
Au bwana kuna watoto fulani, yani story fulani ambazo hazihusiani na hela. Mimi sinaga story. Kama una story ya mkwanja, mikosho mikali.
Naomba nisaidie moment yako ya kwanza kabisa wakati unapanda ndege. Ilikuwaje?
Kichwa kiliuma sana, masikio yaliziba. Nilikuwa naona hii dunia inapasuka kwa sababu nilikuwa natamani kwamba ndege ndege ndege.
Ndege ndege niipande.
Mungu sasa maana akakupa unachokitaka.
Ehe.
Baba nilijuta, nikamwambia kwanza una Big G? Nikamwambia sina Big G. Unatakiwa uwe tena Big G kama hujawahi kupanda ndege unatafuna, una chew, unaacha mishipa ilegee kidogo ifanye kazi.
Ehe. Ilegee kidogo, wauni wanakuseti.
Hii mionzi bwana Una earphones hapo? Nikasema mimi sina chochote, mimi nataka niangalie mawingu, niangalie chini leo.
Ehe.
Halali mtu. Ilinicost sana, iliniumiza sana, ilinitesa kwa kweli, sikufaidi actually. Nilikuwa naumia tu, nikabidi nilaze kiti, wakanipumzisha kidogo, nikapata usingizi, nikaamka nimefika.
Yeah.
Yeah, man.
Pole sana. Martha. Kuna wana wako kule kama wawili watatu hivi, umeshawacheki? Ah, naona kama amekaa kinyonge hivi inakuwa it makes sense. Umeshawacheki? Ulishawahi kusingiziwa mimba?
Na.
Au kwa kusingiziwa mimba?
Yeah.
Kabisa.
Kabisa.
Au huwezi kuwa serious mzee.
For real, my G.
Kwa hiyo ina maana urukagi sana baba.
For real.
Maana lazima usikie kesi moja inakutokea yani for no reason.
Ah, my nigga, mimi siwezi.
Leta utani wote ambao unataka, ila ukimtania Country Boy kwa staili mnagombana.
My son, my family.
Kwa nini hutaki mwanao ataniwe familia yako why?
Because naona ni mimi, yani kila napoona wao najiona mimi because familia yangu imenitengeneza mimi. Mimi pia namtengeneza mwanangu, kwa hiyo anyhow akiwa katika hali ya chini, akiwa katika hali ya juu, that's my kid. Kwa hiyo hutaki kumuongelea kwa sababu sidhani kama anakuingizia chochote. Yani sidhani kama utakuwa unamjua sana mtoto wangu mpaka au familia yangu kiasi kwamba uiongelee hivyo.
Yeah. I make sense.
Yeah.
Hivi kitu gani ambacho hakipo nyumbani kwako na unatamani kiwepo?
Swimming pool. Yeah, mimi napenda kuchill.
Unyama wa ajabu.
Unyama kabisa ya swimming pool. Ni chill tu mwanangu.
I got you.
Unajua mimi I don't like to go out most of the time.
Okay.
Unaelewa? Kwa hiyo napenda kuchill, napenda kuchill kama hivi, you see the place is classy.
Yeah.
Unaona bwana, jiache vizuri au sio bwana? Kwa hiyo napenda stuff like this.
Kweli.
Chapo mwanangu.
I got you bro.
You know? Yeah.
Mashavu mengi.
Yeah.
Sawa. Sasa kuna ZeeLaKukomesha. Kuna YuleBoy Gadaffi.
Yeah.
Sijui unanielewa eh? Yako mengi.
Country Wizzy.
Country Wizzy. Nickname gani ambayo ulikuwa upendi sana ukiitwa? Au nickname gani ambayo ulikuwa unachukia sana ukiitwa?
Ah. Da. Eh bwana, naona zote nazipenda hivi sana.
Zote unazipenda. Haujawahi kuboreka na nickname yoyote?
Hakuna, kwa sababu kwanza ninazipenda because zimekuwa na response nzuri. Yeah, kila nickname imekuwa noma.
Okay.
Kila nickname yake imekuwa noma. Alafu zile nicknames zina maana, yani sio tu poa poa.
Yeah.
Kwa ni nicknames ambazo nimezipa, ukiniuliza nitakwambia maana yake na zinafanana kwa namna gani.
Yeah.
Kwa hiyo Zote nazipenda.
Wauni wananiambiaga kwamba Snapchat filter nyingi za kike sana.
Yaani hata kushikashika hivi ndio maana nakwambia tu ipo tu account. Nikiwa na show, nikiwa na kitu cha kupromote ndio naweka sasa vile vipande vya ngoma ngoma.
Kwa nini huwezi kutumia Snapchat country?
Tatizo kufanya fanya hivi, yani yale mambo unajua sasa unajikuta kama unajua utatengeneza uti, utatengeneza shape ya kike.
Maua maua nini?
Unajua yale mambo mademu unafafasa muda wote utajikuta sasa umekaa hivi umejikuta.
I make sense.
It makes sense.
Kuna tukio ambalo ushawahi kufanyia ukahisi uchawi upo?
Yeah.
Ilikuwa ni nini hiyo?
Ilikuwa ni deal moja hivi nzuri sana. Alafu ilikuwa iko confirmed na ilikuwa na shida yoyote.
Okay.
Nadhani after yakabaki kama like masaa, kwa sababu ilikuwa tayari leo usiku, kesho niende nikapige tangazo. Unaelewa? So hilo deal mzee, kashangaa simu haiti. Simu haiti. Na ushangaa sasa mimi nikawa nimewasiliana na yule makeup artist.
Oh man.
Ananiambia mbona kwa linapigika, yuko mchizi fulani, mzee mtu fulani bana. Nikasema okay. Imekuwaje? Yaani tunakwama wapi?
Yani how comes man?
Yaani sasa imekuwaje yani?
Tatizo nini?
Mbona fresh yani mpaka nalala naamka. Baada yani tumeamka tu simu atupokelee afu bila taarifa yoyote. Nilikuwa sasa uchawi haiwezekani. Mtu anaweza kukuambia bwana tumeshindwa.
Haiwezekani. Achana na entertainment. Vipindi gani vingine ambavyo ungependa kutangaza?
Nadhani labda tungeenda shule shule kidogo cha kuhusu masuala ya elimu.
Tungeenda kidogo.
Yeah, because na experience kidogo kwa elimu ambayo nimefika nayo.
Zee. Unatumiaga fegi eh? Mbona umecheka?
Unanionaje Mnyamwezi?
Unakula fegi eh?
Bana.
Yeah? Mbona umecheka?
Na
Hivi kitu gani si ambacho hatukijui kutoka kwa Country Boy?
Country Boy nadhani ana talents nyingi sana.
Okay. Bwana bro, tuko fresh eh? Huduma inaenda vizuri. Safi baba. Kula kiyoyozi, kula mbuyu tukae sawa, sio? Nakubali show show.
You understand? Yeah.
Hivi tulishawahi kupiga show na mtoto wa kike afu stories zikatoka nje?
Show gani? Show ni nyingi.
Show takatifu.
Performance, aha. Yeah.
Alafu stories zikatoka nje. Kabisa. Zilikuwa affect vipi hizo?
Mimi unazuga tu unakataa kwamba mimi vipi, ila unakuja kugundua kwamba bwana kuna watu ma professional. Yeah.
Demu aina gani atalete shobo vipi, ajichekeche vipi Country Boy hawezi kudate naye?
Demo ambaye anajua watu wengi. Yani for instance kwenye career yangu, yani ukiwa unawajua watu wengi sana,
Yeah.
mimi nakuona kama mimi tunakuona sasa sio girlfriend, nakuona kama msanii mwenzangu.
Kwa hiyo unataka zile show za kimya kimya.
Na ndo zina utamu wake, akavurugu nyingi zinapoteza concentration.
Oya we, hatari.
Concentration inapotea, nataka utulivu.
Safi.
Yeah.
Moni, mtoto wa kike unajua anamweka mtandaoni sana watu wanaona. Ila zee kuanika mtoto wa kike kwenye Insta, WhatsApp ni mazoezi. What's bad bro?
Girlfriend yupo. Actually sipendagi sana watu wa lose concentration kutokana na mimi ambavyo nimekuwa na game yangu, ndio maana unaweza kaniuliza hivyo because game yangu imeanzia huko na watu wamenibelieve.
Yeah.
Unajua mimi watu wameniamini, umeelewa? Sio tu nimetoka ile kuna msanii yani unaweza ukanielezea Country Boy he was struggling man.
Yeah.
Unaona anavyokuwa na game, he hustled, umeelewa?
For sure.
Kwa hiyo nadhani haikuniingilia mapenzi, sikuwahi kuonyesha mapenzi, nilikuwa naonyesha ile struggle muziki wangu na push kazi kazi kazi.
Yeah.
Hata ukiangalia page yangu huwezi kukuta hata niko sehemu na pop battles sometimes. No, I don't do that. Page yangu imekaa sana katika mazingira ya either kupokea clip au kupost kitu ambacho kinahusiana na maisha ya muziki.
Hivi siku hizi unataka kuniambia baba kwamba unapiga juisi tu? Au sio? Yaani wewe juisi tu babu.
Na.
Imekuwaje?
Mdogo mdogo, mos mos.
Pombe umeacha?
Actually sinywi mara kwa mara.
Wewe sio mtu wa pombe?
Mimi nakunywa lakini nakunywa kwa limitation.
Ah.
Kuna siku na siku, kuna muda ambao nataka kunywa. Pombe haiwezi kunipelekesha kwamba kila napotoka, naweza nikatoka sehemu na kunywa maji tu.
Okay. Ukitoa maswali mawili ya mwisho, swali gani ambalo nimekuuliza unalikumbuka?
Nadhani mengi tunakumbuka. Umeniuliza kuhusu haraka haraka ina baraka.
Yeah.
Umeona bana. Tumeulizana kidogo kuhusu vitu ambavyo nimesha kufanya na nikajutia.
Yeah.
Umeona bana. Tumeulizana Vitu ambavyo napendelea ambavyo vimemiss katika crib yangu natamani kuwa nacho. Niko active mzee. Sasa unaona nakunywa pineapple fresh kabisa.
Nakubali.
Unajua hii ni fresh kabisa mzee.
Nakubali, nakubali, nakubali big time.
So tuko sawa, yeah.
Eh bwana sawa. Sasa si Rhapsody bwana, waga tuna michongo mingi au sio? Tumepiga story lakini mimi nataka tuka refresh kidogo.
Yeah.
Kuna some games nataka tucheze pale ili tukae kitaalamu au sio?
Okay. Sawa.
Sema tukifeli na kupiga na maswali juu. Big time.
Da. Utaniua eh.
The bartender.
Okay. Haya.
TheBarTender.
The bartender. Country.
Yeah.
Sawa. Nilikwambia kwamba tuna games au sio?
Yeah.
Nataka tuchangamshe kwanza akili kwa sababu tumetoka kupiga maswali pale au sio?
All right.
Tunachangamsha kwanza akili alafu tunakaa kitaalamu like nobody's business. Kazi yangu ni kwamba ukinirushia mpira wa kwanza kikidumbukia hapa au sio?
Sawa, sawa.
Ukirusha cha pili tunahesabu ni goli moja. You dig?
Sawa, hakuna shida. Umeisha.
Martha yuko hapa kwa ajili ya kuandika pointi zetu pale kwenye whiteboard.
Umeisha.
Au sio? Tuko sawa?
Umeisha.
Sawa, let's start bro.
Anza.
1, 2, 3.
Kwa mimi nianze?
Yeah.
Martha, hapana, sisi kwanza.
Chambo.
Au turushe mpaka hela nini hapa?
Eh bana.
Ianzie wapi?
Kwako.
You see. Twende.
Yeah bro.
1, 2, 3.
Nipigie shot hizo baba. Oh my God.
Da.
Nipigie shot hizo baba.
Haya bwana.
Well good.
Fungwa tu.
Okay.
Kunywa mlipo wewe, kunywa mlipo.
Nakuja.
Okay. Waiting for you bro.
Go, there you go. Au.
You see.
One for country boy.
Twenzetu bro. Piga shots, piga shots.
Ah!
Tuko vizuri, tuko vizuri kaka. Moja.
Pili.
My balls. Yeah.
Sasa baba, ukiniwekea kwenye ambayo ina shoti sipigi.
Oh yeah?
Kuna glass tayari mbili ziko empty.
Ngoja nikuonyeshe vitu vyangu mzee.
Twenzetu baba.
Ngoja nikuonyeshe vitu vyangu. Unaanza au naanza mimi?
Ah, nimeanza mimi shehe.
Haya.
Inabidi udondoke wewe. Oya ze, let's go.
Sawa. Hapo. Hiyo hapo. Ehe.
Go.
Wait and see bro.
Dirisha italipa hiyo.
Ah.
Amekosa.
Na moja tu kakosa. Tunaweka zero hapo. We good?
I'm good, I'm good. Twende, twende.
You good?
Twende. Utaniua.
That's an empty. Oh, zero. Balance.
Tupigie shoti yetu moja baba.
Hakuna shida. Zero hapo. Ngoja nikuonyeshe.
Uje vijana kama hawa bwana.
Na ninapozidi kuchangamsha akili ndo nazidi kuja kuwa mtu mbaya, naona rada yote.
Ndio nazidi kuumia. Let's go. Twenzetu.
Nakuja sasa upande wa nyuma huko. Au huko Singida. Ah.
Msiba huo.
Oh.
Naomba tupigie.
Asa kimepigwaje pasi? Kinashindwa kuelewa.
Amna, hiyo ni chinja, nimekupigia chinja.
Chinja.
Yaani kama kwenye football napiga pwa. Imekata kona baba.
Twenzetu mama.
Twende, nipige shot, nipige shot.
Tuko ente hivi hapa.
Yeah, we good.
Let's go.
Your turn. Zamu yako. Umekunywa shot yangu hapo.
My turn.
Yeah.
Let's go.
There you go, there you go.
Unabahatisha sana.
Mbona nimebakiwa na mpira mmoja?
Ah. Asante sana kwa kuja katika sehemu empty.
Empty. Sawa, lakini nina goli moja mama.
Yeah. Yeah, pole sana.
Naomba unipigie shoti baba.
Hakuna shida.
Maliza tu. Hamna la.
Ngoja uone.
Twenzetu.
Good to go.
Aya, we good to go. Wow.
Asante sana kwa kuniingizia sehemu ambayo haina kitu na ipo empty. Mama, mpe na tishu yake. Baba unaumia.
Da.
Na bahati za kwanza tu wote.
You are in trouble, my G.
Twende, twende mzee.
Let me show you something.
Twende mzee, twende mzee. Ah.
Sijali, hatujawahi pata huyo jamaa, sijawahi pata.
Babako, this is how we do.
Unatisha.
You are in trouble.
Da.
Oya, muongezeni huyu.
Utaniua.
Naomba box zangu. Naomba mipira yangu.
Utaniua. Leo mganga wako mzuri sana, mshikilie.
Tumebakiwa na round moja eh?
Mganga wako mzuri sana, mshikilie.
Round ziko 5. Tumebakisha round moja.
Sawa, mshikilie mganga wako.
Tisha kidogo.
Bado round yako moja baba.
Eh bwana, wakuu na watumwa huko.
Can do it, can do it.
Aya, nendeni. Ah, man.
Mission failed.
Oh my God. Oh.
Mission failed.
Oh.
So sorry bro.
Shoti
Oh.
Naomba mpe tishu yake huyo. Tumebakisha round moja moja, au sio?
Sawa.
Hapa ndo pale pa kuua.
Hakuna shida.
The next one. Oya we, wauni sio watu wewe.
Unajua imecheza kwenye game, unaminya hivi unakuwa ingii.
Oya, wauni sio watu wewe.
Ngoja kuminyie kidogo.
Oya we.
utoboi tena.
He, ushaanza kuota matege kaka.
Maana yake nini?
Ready to write a zero.
Tunatafuta suluhu, tunatafuta suluhu. Naomba mtie zero.
Sasa sikiliza.
Sasa.
Unajua kwamba huyu jamaa akifeli nina swali lake moja. Alafu mpaka sasa hivi una pointi moja, mimi ndo naongoza. Kwa hiyo ukifeli baba, umeumia. Let's go.
Have this white to the face.
Ah. Wow. Oh.
Asante.
Oh.
And the game is over. Kwa hiyo mimi naongoza kwa hizi mbili.
Ah.
Naomba unifutie ubao. Nina swali langu moja tu ambalo nataka unisaidie kuandika pale kwenye whiteboard.
Ah.
Tuko sawa?
Tuko sawa.
Tuko sawa?
Yeah.
Sawa. Wauni wengi sana wa mbele, au sio? Wanapenda sana kuvimba na gari ambazo ni aina ya Lamborghini. Mimi nataka uniandikie Lamborghini pale kwenye whiteboard. Magaveni hiyo. Lamborghini.
Ah. Lamborghini.
Yeah. Alafu mkono wa kushoto.
Yeah.
Unajua left side wanakuwaga vichwa.
Sana.
Unanijaza.
Huwezi kunifelisha.
Must be a very lucky one.
Lamborghini.
Lamborghini, Lamborghini, a pink Lamborghini.
Oh my God.
Uh-oh.
Nah, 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 bro.
Let's go. Unaweza ukafuta ukaanza upya.
Relax, bro. Relax, bro.
Yes.
Na kuandikia kwa herufi kubwa hiyo sasa.
Wewe tu baba, Lamborghini.
Hiyo.
Lamborghini by Country Boy.
Unahisi tuko sawa?
Nadhani kwa shoti zangu zipige niko sawa.
Tuko sawa?
Yeah.
Unahisi tuko sawa?
Yeah.
Sawa. E bwana, sawa country. Tumemaliza kwenye game ya kwanza, au sio?
Yeah.
Inabidi tuingie next chapter. Tunakutana tena na game ya pili, alafu tunamalizana mimi na yeye, alafu nitakwambia asante kwa kufika Rhapsody. You ready?
I'm good.
Martha, tumeua hapa. Pole kwa kuumia bro.
I'm good.
Wauni sio watu wazuri.
Asante sana, nitakuchallenge tena. Hai bro.
Babako.
TheBarTender.
ZeeLaKukomesha.
Yeah.
Mara ya kwanza tumefeli baba. Tumeshindwa kuandika Lamborghini, si ndio?
Isquatch. Isquatch.
Najua hapo huwezi kuniacha. Lamborghini hii hapa mimi niko nayo, si ndio?
Yeah.
Lakini na remote yake hapa kwa ajili ya kuicontrol hii gari.
Yeah.
Hii hapa ni lami. Ina parking, au sio? Na parking zote zina namba.
Yeah.
Kazi yangu mimi ni moja. Nataka nikupe uweke hii gari hapa, au sio?
Yeah.
Alafu ukaizungushe, uipeleke mpaka parking namba 5.
Yeah.
Sio, unanielewa mani?
Yeah. Yeah.
Unanielewa?
Yeah.
Lakini ukitoka nje ya hii barabara umefeli game. Kwa hiyo itabidi tuanze mwanzo. Na ukifeli una swali langu moja.
Good to go. Tuna dakika moja.
I'm good. I'm good. I'm good.
Let's go.
Aye.
Dakika ni moja.
Sawa.
Yeah. Tunaenda parking namba 6, au sio?
Aye.
Lakini ukikosea au ukitoka nje ya lami, una swali langu moja.
Sawa.
You dig, bro?
I'm good. I'm good. I'm good.
Let's go.
Aye.
Tuipaki kwa reverse.
Tunarudi hivyo sasa.
Yeah, tunarudi parking namba 6, bro. Dakika moja imeisha, bro. Na swali langu moja kwako, au sio?
Yeah.
Tumefeli kupaki parking namba 6. Bendera ya Tanzania ina rangi ngapi?
Nne.
4. Ambao ni ipi na ipi?
Nyeusi, blue, njano na kijani.
Rangi ya blue inamaanisha nini?
Rangi ya blue sijui bahari.
Bahari. Rangi ya blue inamaanisha nini?
Eh? Da, bana utaniua.
Rangi ya njano?
Da, sasa au kila kitu.
Rangi nyeusi?
Wewe sisi ndo sisi.
Sawa, nyingine tumekosea.
Yeah.
Tunaanza upya mzee, au sio?
Aye, aye.
Sasa hivi tunaenda parking namba 7. 1 2 3, let's go. Usitoke nje ya barabara baba.
Ah.
And the time is over, au sio? Swali lingine, mkuu wa mkoa wa Tabora anaitwa nani?
Sukuma ndani mroto, sijui mroto nani sijui.
Jina lake ni nani? Mkuu wa mkoa wa Tabora?
Sijui nani mroto.
Eh?
Sukuma ndani mroto sijui.
Kwa hiyo tumekosa jina lake. Tunaenda raundi nyingine, au sio? Tunamalizia parking ya 8. Mkuu wa mkoa wa Tabora jina lake umelishindwa.
Yeah.
Let's go. 1 2 3, let's go.
Yeah.
Parking number 8.
Oh.
That's dope. You dig? Au sio?
Yeah.
Safi, haina noma. Round zetu zilikuwa kama 3 4, au sio?
Yeah. Yeah.
And umekosa 2 bro.
Nimepata mbili.
Umepata 2. Kwa hiyo congratulations, au sio?
Yeah. Thank you.
Bwana sawa, this is how we do. Tumemalizana pale kwenye counter, tumepiga maswali, najua umekuja kwenye games, tumeshinda.
Yeah. Yeah.
Sema mkuu wa mkoa wa Tabora kujua kutokujua jina lake, umeniangusha dingi. Sema fresh, haina noma. Tuko live na maisha. Thanks for coming.
Yeah, bro, I appreciate it. I appreciate so much.
Wizzy Z, au sio?
Y'all already know. Y'all already know.
Najua next time utakuja Rhapsody Masaki.
It's a cool place, man. It's a cool place. I had so much fun. Thank you for inviting me. Like, we play game, ni kitu kizuri sana. So it's a nice place for me to chill, you know?
Sawa.
Yeah.
Rhapsody Masaki ndo chimbo. Next time najua utakatiza tena, au sio?
Yeah, I already know. Tupo hapa.
Hapa umeumia hapa.
Naomba uchukue padi yako.
Asante kwa kuja baba.
All right, bro. Next time.
S/O the team. Asia.
TheBarTender.